Sasa nilikuwa nimepata point moja kutoka kwako kuhusu mambo ya kulipia haya mambo ya kutranslate hivi vyeti. Ikaonekana kwamba bei yake ni 20,000 kama utapeleka vyeti vyako kupata translation pale katika ofisi yetu ya ubalozi. Sasa na inaonekana kwamba pia ukipeleka nje ofisi ya ubalozi haitachaji ile 20,000. Sasa kinacho ambacho kimenishtua sasa hivi ni kwamba mimi nilitranslate mwenyewe na kipindi kile aliyekuwa ni mchumba wangu, sasa hivi ni wife. Tulitranslate kila kitu wenyewe, lakini bado tulichajiwa 20,000. Sasa inakuwaje pale?
Asante. Kama nilivyozungumza, nilivyosoma, unapokuwa na document ambayo unaipeleka serikalini, lazima document yako ihalalishwe kisheria. Na ndio maana tunasema kwamba ukileta document yako ambayo haijatafsiriwa na translator wa Kijapani anayefahamika kisheria, hatuwezi kuikubali kama ni document ambayo iko na. Na hiyo muelewe, si popote pale huwezi kupeleka umetafsiri mwenyewe ukasema mimi ndio na kuna translators ambao wameandikishwa na serikali ya Japan. Na tatizo ni kwamba kwa sababu unajua kwamba huwezi kwenda kule, sisi tukafanya uungwana kutoa huo msaada administrative fee, na najua kwa mtaani nimetoa mfano ni yeni 70,000 mpaka 150,000. Sasa ubalozi kaona kuwaondolea gharama hizo kubwa, na kwa sababu si kazi ya ubalozi, lakini kuna administrative fee ya kufanya kazi hizo, kuwapatia msaada fulani, ndio maana hiyo 20,000 inatosha. Lakini kama unaona balozi unakuchaji 20,000 hiyo ni nyingi, sisi tunakwambia nenda kwenye translator official. Naposema kiofisi maana yake ni official document ambayo imekuwa signed na official wa Japan ambayo inaonyesha kwamba ni halali. Sisi tutaigonga, tutasema ni halali. Hatuwezi kuonga kitu ambacho hatuna uhalali nacho, hatuna kwamba kimetoka na ni kwa mtu ambaye ni tunaweza tukamuuliza akakueleza. Kwa hiyo nadhani ufafanuzi umeelewa.